Madiwani wa halmashauri ya mji wa Geita wilayani humo wamesema watavunja mahusiano baina yao na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM iwapo mgodi huo utatekeleza ahadi zake kwa wananchi, ikiwemo ahadi ambayo waliitoa tangu mwaka jana ya shilingi milioni 100 za kujenga kituo cha afya Mgusu kwa madai kuwa wamechoka kusumbuliwa na wananchi. Victor Bareti anaarifu zaidi.
Hatua hiyo imejadiliwa ndani ya kikao cha baraza la madiwani ambapo diwani wa kata ya Mgusu Pastori Ruhusa na makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Constantine Molandi wamesema wanashangaa kuona mgodi huo ukishindwa kusaidia baadhi ya maeneo ikiwemo hata Mgusu ambayo imezungukwa na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM.
Huku kata ya Mgusu kuna nini? Kama imeshindikana mtueleze, tuombe nani pesa ya halmashauri ya mji, sio kuendelea kutudanganya, kutulaghai, kutupaka uli mdomoni.
Alafu tunasema tuna mahusiano na jiji, alafu idara ya mahusiano inasema ina mahusiano na jamii inayozunguka mgodi. Kwa kweli muogope Mungu, hamna mahusiano. Yaani jinsi mnavyojinasibu kimataifa na kitaifa na hali halisi ya wananchi inayowazunguka ni vitu viwili tofauti.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga ambaye amehudhuria baraza hilo kwa mara ya kwanza tangu alipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita ana haya ya kusema.
Madiwani hao hawazungumzi ya kwao, wanazungumza zile hisia ambazo wamezitoa kutoka kwa wananchi, na ni vizuri basi sisi wote hapa tukaelewa hivyo, na kumbe basi maana yake tugeuze sasa kwamba haya yaliyozungumzwa na waheshimiwa madiwani, basi ni vizuri wawakilishi wa GGM mkayafanyie kazi.
Kufikia tarehe 31 Machi tumeshakusanya shilingi bilioni 3 na milioni 900 ambazo ni sawa na asilimia 79.7 ya bajeti yetu ya kipindi hiki. Maana yake kwa robo moja ya mwaka iliyobaki ambayo ni miezi mingine mitatu, tuna uhakika wa kufikisha hizo bilioni 5 na milioni 90 ambayo itakuwa ni asilimia ya makusanyo yetu.
Meneja mahusiano wa mgodi huo Manase Ndoroma ana yapi ya kuzungumzia kuhusiana na madai yanayotolewa na madiwani hao?
Lakini kule unabaki kwamba uwekezaji ambao tunafanya kwenye jamii na ambao kimsingi hatuufanyi kwa matakwa ya sheria, kwa maana sheria inasema tulipe kodi, kwa hiyo tunakuwa tunalipa keshi serikalini. Uwekezaji wa kuboresha miundombinu, kuwezesha majirani kiuchumi, kusapoti afya, elimu na maji, tunaufanya kama sehemu ya wajibu wetu kama raia.
Kutoka Geita, Victor Barieti, Channel 10.